Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo amepokea msaada wa vifaa vya ujenzi vya thamani ya shilingi milioni 10 kutoka benki ya NMB kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Shikizi ya Lugala, Manispaa ya Morogoro, mkoani Morogoro. Wakati wa hafla hiyo iliyofanyika shuleni hapo, Chonjo amesema kuwa vifaa hivyo vitamalizia ujenzi wa madarasa na ofisi ya walimu na kuondoa adha kwa baadhi ya wanafunzi wanaokaa chini wakati wa masomo yao.
Nilipeleka kilio chetu na walikipokea. Na imani kabisa utakamilisha upauaji, jengo lile litakuwa na midango na madirisha. Lakini ndio tumepata shule bado kabisa. Pale ili hii shule iweze kusimama yenyewe. Sasa hivi na madarasa mangapi? Matatu. Bado inatakiwa madarasa mangapi? Manne. Manne au matano. Ili sasa sisi tuweze kuanza mchakato wa kuomba sasa iwekwe kwenye rejista na itambulike kama shule ya msingi Lugala na sio shule inayosimamiwa sijui na shule gani inayodhaminiwa. Yaani ile iko kwenye kwapa la shule nyingine.
Meneja wa benki ya NMB kanda ya Mashariki Baraka Ladislaus amesema kuwa benki hiyo inatambua juhudi za serikali na changamoto zilizopo kwenye sekta ya afya na elimu nchini, hivyo wao kama sehemu ya wadau wanawiwa kuunga mkono juhudi za maendeleo katika sekta hizo na nyingine.
Tumejikita zaidi kwa miradi ya elimu, madawati pamoja na vifaa vya kuwezeka, pia afya, na hapa tunatoa vitanda na magodoro yake na kusaidia majanga yanayopata nchi yetu. Tumeamua kushirikiana na shule hii ya Lugala bila kusahau jamii yote inayozunguka shule hii kwa kuchangia jumla ya mbao 335, bati 108, misumari kilo 115, kofia za bati 12, fremi za milango mitatu na tope za milango mitatu, na jumla yake kuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 10.
Afisa mtendaji wa mtaa wa Lugala Manispaa ya Morogoro Ali Kombo ametaja namna shule ilivyopitia katika uanzishwaji wake mpaka ilipofikia hivi sasa.
Kuna wanaume 124, wanawake 98, jumla wanafunzi wote ni 216. Mbana uongozi wote wa serikali ya mtaa pamoja na wananchi wote wa Lugala tulikuwa tunadhalilika tuwe na shule ya msingi kama hii iliyokuwa haikizi mahitaji kwa watoto wetu. Wazo kwa kuwa na shule ya msingi Lugala lilianza mwaka 2007 baada ya kuona kumekuwa na ongezeko kubwa la wakazi ambao walikuwa familia zao na watoto wao wakiwa wanapata shida ya kupata shule za msingi, hasa kwenda kule Chamwino, ambapo kwa hatari na watoto kufa maji kutokana na mto Ngerengere, mbuga ndefu, shamba la Sua ambao ni salama sio salama, lina vibaka na lakini kwa kipindi cha uongozi wa mwenyekiti Sanga Mkulago, jitihada zao mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro na kufanikisha kujenga darasa moja lililotumika kusomea wanafunzi kwa zamu, ambalo hiyo ndio tulikuwa tunalitegemea.